Like tunaishi on a budget, tukaanza kuishi ma Motel 10. Motel 10 ndo ka lodging, ndo the cheapest thing unaweza ishi.
Yeah.
Na hapo hapo unaishi, unajua si hatujui hizi vitu pia kuna huku au wako na magangster, kuna ghetto manini. Tunaishi ishi hivi tunashanga, venye tumevaa haikai tuna do.
Yeah.
Because tumedunga dashiki hiyo time. Na kumbe hiyo time dashiki na sneakers, unajua US they love their sneakers.
Yeah.
Ma sneakers tumevaa za hapa za wadhi, tumechukua na panchula thao.
Yeah.
Tukifika huko kumbe it's big deal manze. Sisi wametaka kutupora mpaka US. Wamekuja wametudunga mpaka vijana gani.
Yeah.
Yeah, walitudunga. Hey you niggers.
Yeah.
Wamekuja wametudunga. Mimi nakwambia sasa hapo tumebakingi tumenyenyekea. Tume have kuku. Wasi walikuja kwa room yetu. Tulikuwa bullied, yani siamini nilikuwa bullied nikiwa mtu mzima.
Yeah. Zi, msee akishatokea na ile.
Sasa walimekita habit.
Zi, hakuna
Walikuja, vijana walikujanga like 2 times ama 3 times.
Yeah.
Yeah.
Like you African niggas, yeah?
Alikuwa anakuja anamwambia Tito weni
Yeah.
Walikuwa na to intimidate. Alafu alikuwa anapea only K. Nakwambia, you see me, I'm crazy. I wild out. Pa, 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 pa. And then like akona gun.
Yeah.
So design unajua sisi just the sight of gun jo, blood zetu zisha freeze.
Yeah, najua.
So yeah, so in short tulikuwa tuko ghetto lakini bado
Zi, talking story ni kali. Hii story ni kali. So walikuwa wanaita nini? Hakukuwa na zile za Kunta Kinte, hakukuwa na hizo disrespect.
Zizi, walikuwa tu niggas.
Yeah.
Where you niggas from?
Yeah.
And then no, anatuambia you talk funny.